TV3. TV3. Game on.
Siku zote ule mti wenye matunda mazuri ndio uliopitia changamoto kunako ukuaji wake, na daima mchumia juani hulia kivulini, na ndivyo ilivyo kwa sasa, ambapo kile kivuli cha lile jua tulilokuwa tukipambana nalo kwa sasa tunakifaidi bila ubishi. Tunajivunia kwa kusema kwa sasa Tanzania ni mfano wa mataifa ya kuigwa yaliyopiga hatua kwenye soka la wanawake, na hata tukizungumza mbele za watu kwa kujitapa, hakuna kutushangaa wala kutubishia kuwa sisi kwa maana ya Tanzania, nchi ya mama shupavu na mwenye kutoa sapoti kubwa kunako michezo, Rais Samia Suluhu Hassan.
Hii ni rekodi mpya ambayo haijapata kutokea katika miaka 62 ya uhuru wetu.
Tupo katika kiwango ambacho kwa sasa kinazungumzika katika soka la wanawake upande wa Afrika na hata duniani.
The shot comes in and a goal for Tanzania. Well, history is made here.
Tunaposema ni mfano wa mataifa ya kuigwa yaliyopiga hatua kwenye soka la wanawake, tunamaanisha kwani rekodi za timu ya soka la wanawake kwa Tanzania ni za kuonyesha njia ile ya mafanikio ambayo tunaitamani kuifikia, kwani tumeshashiriki kombe la dunia kwa wanawake wenye umri chini ya miaka 17 nchini India mwaka 2022 na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali kwa Afrika, na kwa upande mwingine nchi ikiwa imetoa makombe ya ukanda wa Mashariki na Kati CECAFA na ukanda wa kusini kwa maana COSAFA. Kwa timu za umri kuanzia miaka 17 chini ya miaka 20 na Twiga Stars, na hata mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika ya wanawake. Pia klabu za wanawake zimeshiriki ligi ya mabingwa Afrika na kufanikiwa kufika nusu fainali, ambayo ni kati ya timu nne za juu ikiwa Simba Queens na JKT Queens. Pongezi nyingi sana tunazipeleka kwa serikali, shirikisho la soka nchini kwa maana ya TFF, mabenchi ya ufundi sambamba na wachezaji ambao wanajitoa kwa moyo wote wa kupambania kuhakikisha tunafika kwenye nchi ya ahadi katika hili soka la wanawake. Waswahili wanakuambia katika kila kazi ina changamoto zake, na kama kazi haina changamoto basi achana nayo kwa maana haikufai. Haya yote pia yanapitiwa na wavuja jasho wetu kwa maana ya wachezaji. Kuna ule msemo unaosema don't be scared, don't listen the people who tell you you can't do it, and don't listen the voice in your head that tells your dreams are impossible to achieve. Don't let fear stop you. Ikimaanisha kwamba usiogope, usiwasikilize watu wanaokuambia hauwezi, na usisikilize sauti kichwani mwako inayokuambia ndoto zako haziwezi kufanikiwa. Usiruhusu hofu ikuzuie. Clara Luvanga sio jina geni masikioni mwako.
Lakini pamoja na ushiriki wa timu nzima, nitambue mchango wa binti yangu Clara Luvanga. Clara. Hey. Clara kamaliza mashindano haya akiwa na rekodi ya kipekee ya kuwa mfungaji bora barani Afrika.
Binti mdogo mwenye asili ya mkoani Iringa na anayepeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania kule nchini Saudi Arabia katika klabu ya soka la wanawake Al Nassr. Huwa tunasikia watu wakisema bila kukabiliana na changamoto huwezi kufikia njia ya mafanikio. Mwanadada huyu ambaye licha ya changamoto anazozipitia kama binti anayesakata kabumbu, mchezo unaodhaniwa kuwa ni kwa ajili ya wanaume pekee, yeye hajakata tamaa, zaidi ya kuendelea kuwathibitishia kwamba naam, yeye ndiye yule aliyejiwekea nadhiri kuwa ni lazima afikie mafanikio na jina lake lisiweze kusahaulika vizazi kwa vizazi vya Watanzania. Clara ambaye alivunja mwiko na unyonge wa Yanga Princess wakati anacheza soka la Tanzania katika mechi ya dabi dhidi ya Simba Queens kwa kuifungia timu yake bao lililowazamisha watani wao. Alianza maisha ya soka kwenye timu za mitaani kabla hajajiunga na Mapinduzi Queens ambayo ilikuwa ikishiriki ligi daraja la kwanza, na alicheza hapo mpaka akafanikiwa kuipandisha timu ligi kuu. Na ndani ya mwaka mmoja aliochezea Mapinduzi Queens ndipo hapo Yanga Princess walipomuona.
Licha ya ugumu kwa wachezaji wa kike kutoka Afrika kucheza soka la kulipwa nchini England, lakini binti huyu ambaye ndiye aliyekuwa kinara eneo la ushambuliaji katika kikosi cha timu ya wanawake ya chini ya miaka 17 kikifahamika kama Serengeti Girls, ambacho kilishiriki fainali za kombe la dunia kwa wanawake kule nchini India mwaka 2022. Anaamini katika ndoto yake ya kucheza soka la kulipwa nchini England. Hivi unajua ni kitu gani kinamnyima furaha Clara? Naomba nikuambie tu, binti huyu anakuambia yeye asipofunga kwenye mchezo husika, basi anaweza akakosa hata usingizi. Kwa sasa Clara analisakata soka la kulipwa nchini Saudi Arabia kunako klabu ya Al Nassr akiwa amesaini mkataba wa miaka 3 mara baada ya kuvunja mkataba na Dux Logrono ya nchini Hispania. Ninaposema anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania, ninamaanisha Clara ana magoli 6 mpaka sasa akiwa amecheza mechi 5 tu na ndiye kinara wa magoli kwenye ligi kuu ya soka la wanawake nchini Saudi Arabia. Hakika naamini soka la wanawake linazidi kupiga hatua, tukiwaona wakina Opa Clement akikipiga kule Uturuki kunako klabu ya Besiktas, Julieta Singano kunako klabu ya Juarez ya nchini Mexico, Diana Lucas akilisakata kabumbu la nchini Uturuki kunako klabu ya Ahmed SFK, Enikia Kasonga na FC Kryvbas ya nchini Ukraine, na mrembo Aisha Masaka kunako klabu ya BK Hacken ya nchini Sweden. Naam, hawa wote wanaendeleza pale walipoishia dada zao wakina Sofia Mwasikili, Mwanahamisi Omari na wengine wengi.
Kuna watu wengi walikuwa hawamjui Clara, Clara ndo nani? Clara jina nimekuja kulipatia Yanga, Yanga Princess mpaka saizi. Nimekuja kuwa mchezaji ambaye nakuwa kwa kasi sana. Kwa Watanzania wote naomba mzidi kunisupport, mniombee niende kufanya vizuri huko nakoenda.
TV3 TV3. Game on.